Anaenda mbio kameka kwa peka nini lile ndizi. Ayayaya, kumbe kina kazi mimi alikuwa rutikano na rungu. Ndio shasha. Washalala. Naye jamani nani? Kameamua kwenda na ndizi. Sasa penye naenda na ndizi ndivyo kanafuatwa. Ololiaye. Ajabu ni kuwa alifuka upande mwingine akaamua kujificha. Mwanzo basi amekuja kuona watu wameongezeka, wamekuwa wengi. Cheki ile mbio anatoka. We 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 we. Na kakuwa hapa basi na ndizi kwa pega tayari. Akaona kwanza ajizunda hapa. Ajaribu kujificha basi kidogo, aone kama anaweza tubisha mbao basi wenye wanafuata. Hao nao kufika hapa wakachanganyikiwa. Mmoja akaamua kwenda upande mwingine, naye mwenye ndizi akaamua kufuata ile njia. Ololo ya ye. Jamaa naye huyu amejificha, kumbe kuja kuchungulia hakumuona. Unaona? Muobile trap kole na akaamua kwenda upande mwingine. Jamaa akaponea. Mwanzo basi bila shaka unaona amejificha mahali fulani na ndizi. Amekatalia hii ndizi, amesema hii ndizi ni mwanamke. Haya. Akachungulia akaona wameenda. Basi jamaa akajua basi hii ni kwenda kuuza. Hivyo aliamua kuja kuconfirm kwanza. Hawako, wameenda, kila mtu ameenda njia yake. Hivyo basi amepaki hapa na ndizi. Hivyo ni kujaribu kutafuta njia nyingine ya kuepea. Basi jamaa akataramuka na hapo. Washalala. Tayari ameenda na ndizi. Hivyo alienda kuuza. Hebu tupate baada ya saa mbili, 2 hours later. Jamaa ndio huyo mbio mbio. Anakuja M-Pesa, mwanzo ashauza amepata pesa. Anataka kumtumanisha manze. Alipata mwenye alikuwa kwa duka hata we pole pole baba tume nimewagoga bure. We madam, nataka unisaidie unidepositie hii pesa. Akaambia wewe unakuja aje mbio hivyo? Hapana, nilikuwa na speed bwana. Akaambia wewe usikuje kama unakuja hospitali. Okay, sawa basi ni poa. Akamwambia manze mwenye anauza kwa duka. Ukumbuka basi hapa ni kwa M-Pesa. Kenya nataka basi ni adepositiwe pesa amtumanishe yule kamanze. Na juu hii pesa itai akamkopa zingine akamwambia niongeze na 200 juu. Hivyo basi bila shaka pale kesho nitakuja kurudisha. Haya, wakati anakopa pesa kuna naye anaingilia vitu zinajulikani. Wewe si mimi naishi hapa juu. Akaambia unajua nyinyi ni vijana, siku hizi mnaepa epa na pikipiki zenyu. Sasa msikia mwingine. Sikia mwingine.
Bodaboda isiriyo. Kokotekta biik maskisiek.
Iya, anaingia biashara ya jezi zake, eti anamwambia mwenye duka na siku hizi maski zimeanza kuzuia watu. Sasa yule tu hapa si mwenye duka tu anamchoo jamaa, ikabidi basi Kenyatta afanye ni kumuongezea zile 200, lakini kesho akuje basi bila shaka pale alipe. Unaona? Ameongezea 200 mradi tu akuje alipe kesho. Na unaona sasa naye huyu anasema eti jamaa eti mask imeanza kuzuia watu na hata hiyo hii kwa biashara zake. Haya, aliamua basi kupeana namba, hivyo basi bila shaka pale akadepositiwa ile pesa. Na unaona jamaa kuna shida. Mpaka hata viatu ni slippers, unaona inatoka na toka, lakini anashika akirudisha. Hata hivyo akajua kimeivana. Mwanzo basi bila shaka ni kumtumanisha ule manze na kumgoja. Wacha manze akiwa pozi saka akasikia M-Pesa imeingia. Ndio hiyo. Akajua basi na hii ni pesa yote. Akasema huyu jamaa ni chui. Huyo nishampasua na ninamruka asikiza.
Ni mwema. Ndugu yangu anijui vizuri. Huyu nishamkula na nitajikata.
Yeah, loud and clear. Nishamkula huyu na nitajikata. Hivyo ni kumaanisha jamaa amechota maji na gunia. Kwa hivyo basi bila shaka pale mtazamaji, imagine amehatarisha maisha yake akakata ndizi. Amekuja basi bila shaka pale ameuza na amemtumanisha manze. Na unaona manze basi alikuwa anamdanganya, ni kumaanisha basi anataka kumscam. Wacha jamaa amemkoja, ilikuwa mwendo basi wa saa 4 asubuhi. Sasa hivi ni saa 12, manze hajafika. Aliamua kumcall. Ajaribu basi bila shaka pale kumuuliza umefika wapi. Amini usiamini mtazamaji, jamaa alipiga madhara yalionyeshwa jayo na siku nyingine. Mwanzo simu ilikatwa. Na tayari ashatuma pesa. Eti alikuwa anamngojea manze afike. Wacha tuone.
Hello? Ni aje baby? Umefika wapi?
Iya, umefika wapi? Ilikatwa.
Tile simoit o.
Ni wakati jamaa anagundua ameskamiwa.
Hey, hey. Akiskamen akina ra wewe.
Iya, hapo ndipo anakuja kujua kumbe pesa zimeenda. Ajabu ni kuwa jamaa amehatarisha maisha yake. Karibu akatwe. Unaona, mpaka alisikia oye kuara kuendesha kufanya hizo vitu zote. Mwanzo basi pesa zimeenda na amehatarisha maisha yake. Alisikia tumbo inamsokota, akaamua kulipo hewa, lakini afanye namna gani? Pesa sishaenda. Pesa sishaenda, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Hii ni funzo mtazamaji, ukiwahi sikizana eti unamkuta tu mtu barabara, wacha kiherehere. Eti unaenda bio bio utaenda unaanza kumtumanishia pesa eti akuje. Kwani mlizaliwa na yeye? Fikiriaga sana ama usikamiwe. Hata hivyo basi ni wako Bishuma Studio, Mheshimiwa DJ Flyman Beberuka, hadi wakati mwingine.